Akaunti ya YouTube na Instagram zinashikiliwa na Rayvanny, ambapo wengi wamekuwa wakizusha huku wakitoa minong'ono ya kuhusiana na msanii wa Rayvanny Macvoice ambaye ameonekana akipiga show za chaka tu chaka, huku wengi wakiwa sasa wameanza kumzushia kwamba Macvoice amemblock Rayvanny, wakati ni kitu ambacho sio sawa. Kwa taarifa zinasema kwamba dogo yupo mtaani, hana hata anachokifanya kwenye peji zake zote, yani peji zake zote zipo chini ya bosi wake Rayvanny, ila yeye yupo tu anajipigia show za chaka tu chaka. Kwa mjibu wa vyanzo tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vinadai kwamba pengine Macvoice ameweza kuondoka kuna kolebo ya Next Level Music, ndio maana ameamua kuachana na Rayvanny na kuweza kuendelea kujipigia show zake za chaka tu chaka, huku wengi wakimkingia kifua kudai kwamba wasanii wote ambao wanaonekana wakubwa hapa washai kupiga hizo show za chaka tu chaka, ambazo wengi walidai kwamba ni show ambazo zinalipa zaidi, huku wengi wakidai kwamba pengine Rayvanny ameweza kumtelekeza na ndio maana akaamua aanze kujipigia show mwenyewe za chaka tu chaka, yani kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa au kata kwa kata, ambapo huku unaweza kujichukulia mashabiki wengi zaidi, huku wakiwa wanadai kwamba Macvoice ameweza kumblock Rayvanny baada ya kuweza kuondoka kuna kolebo hiyo, lakini baadaye vyanzo kama inavyoonekana kwenye picha hapo, akaunti ya Macvoice inaonyesha kabisa bado hajamblock na anaonekana bado ana signed na Next Level Music. Hivyo wengi hudai kwamba wanamzushia kwa kuwa kinachofanyika ni kwamba dogo peji zake haziendeshi yeye, ila peji zake anaziendesha Rayvanny au watu wake wa Rayvanny ambao wapo jirani naye ndio wanaziendesha hizo peji hizo, lakini sio yeye mwenyewe, kwa kuwa hakuna kitu ambacho anakijua kwenye peji hizo, baada ya wengi kuimuhisi pengine ameweza kumblock bosi wake huyo wa zamani Rayvanny. Nikumbuke kwamba lebo ya Next Level Music ni lebo ambayo ina wasanii wawili tu ambaye ni Rayvanny mwenyewe pamoja na Macvoice, ambapo Macvoice mara kwanza alipokelewa vizuri zaidi, lakini kwa sasa anaonekana kuwa na hali tete mpaka kuamua kuanza kufanya show za chaka to chaka, huku bosi wake Rayvanny akiwa yeye anatoa hit back to back, huku mdogo wake huyo akiwa bado ana hit ambazo zinajichechemea chechemea, yani zinajikongoja kongoja.